Nikikosa mtazamo wa maombi. Bwana anatamani kuinua manabii huko, na nabii anatakiwa msaidie mchungaji. Mlipeleka nini kwa mchungaji? Baba, nimeona hichi. Kuna mtu amepeleka taarifa, baba, nimeona hichi. Nabii umeota nini? Nabii umeota nini? Umeona nini juu ya kanisa la Bwana? Umepeleka nini kwa baba wako wa kiroho? Baba, nimeona kanisa liko wazi. Baba, nimeona kanisa tunafukuzwa. Baba, nimeona kanisa linazama. Baba, nimeona kanisa yupo mmoja hayuko sawa. Na Biblia inasema Israeli walipotenda dhambi katika kitabu cha Waamuzi 6, Bwana aliondoa mkono wake, na Bwana akiondoa mkono, kanisa linatiwa mikononi mwa wachawi, linatiwa kwenye madhabahu ya ukoo, linatiwa kwenye mizimu ya ukoo. Mtaingia na kutoka, lakini Bwana anakuwa hayupo. Haleluya. Na ndio maana ukianza kuangalia mwelekeo wa makanisa, baba, wachungaji wachache sana watapeleka watu mbinguni. Wachungaji wachache watapeleka watu mbinguni. Wachache na washirika wachache wataenda kumwona Jehova. Wale waliojikana kisawa, waliosema baba yangu, wewe ndio baba yangu, ukienda jehanamu twende wote, tukienda huko twende wote. Lakini kataa ile neema ambayo Bwana ameweka juu yako. Bwana anatamani aone unaondoka na baba wako wa kiroho.
Amen.
Awatangulie mbele, awatangulie mbele.
Amina. Amen.
Ukirudi nyuma, mwanangu, sogea mwanangu, sogea, sogea, rudi nyuma kuangalia kama unaendelea. Tamani sana kwenda na Joshua.
Amen.
Joshua ndiye huyu hapa aliyekabidhiwa fimbo na Yesu. Nasema na watu, Joshua ndiye huyu hapa atakayekufikisha Kanaani, atakayekuonyesha maji ya uzima.
Amen. Amen. Amen.
Utakula maziwa na asali, lakini tengeneza maisha yako.
Amina. Amina.
Tengeneza nini? Maisha yako. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na nani? Kukaa vizuri na Mungu ni kipengele hichi. Tuonane kwenye maombi. Kanisa zima kwenye maombi. Mtasababisha baba yule anenepe. Huyu Mwasibata ni mnene mno. Mtasababisha ongezeke. Furaha ya mchungaji ni kuona unaingia imani mwa Bwana. Sadaka itakuja baada ya kuona unyenyekevu ndani yako. Ukiwa unakwenda kwa Bwana siku zote, Bwana hataacha kukupa cha kupeleka kanisani. Ukiwa mkaidi, atakunyima hata posho ya kesho kutwa. Utaishia kuomba kiporo kwa jirani. Mama fulani pengine kalibaki ndio kiporo jana. Mimi nilitokea hiyo. Mtoto nilimtuma kaombe unga. Alipopiga tu hodi, hey, mama Eze, tayari huyu amelea kuja kuomba. Hey, kamwambia unga haupo. Mtoto alikuja analia, analia. Akasema mama, kuanzia leo usinitume kuomba unga. Ndipo pale Bwana aliposimamia, usinitume kuomba nini? Unga. Na sisi tukasimama kwenye neno, Bwana hatutakwenda kuomba nini? Unga. Ni kweli toka kipindi hicho hatujawahi pungukiwa. Tuko mimi na watoto saba, watoto saba, alafu yote ya kiume. Sasa ukiniambia kwamba tunapiga matambura, hakuna. Hata ukija nyumbani kwangu, kasefuria kako hivi, unakula ugali mpaka unabaki. Najiuliza watoto wanakulaga mitaani, wanaambia tuli mitaani. Lakini wali ndio 1.5 watu saba. Niangaliaje kwa faida? Sio mama unasonga ni ugali mpaka jasho linatoka. Unawaandika ni ugali kimoja, mtu mmoja tu. Akianza kula mpaka anaweka na leso pembeni. Bwana Yesu Haleluya!
Amina.
Lakini yote kwa mtu anayeamini inawezekana. Kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Amen.
Kurudi tena kwa Bwana inawezekana.
Amina. Amen.
Kupata neema inawezekana.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hata usishangae kagari ka mwenzio, hata usishangae kanyumba ka mwenzio, hiyo hiyo nyumba ya makuti hapo kalikopindana. Bwana anapokuangalia, wanavyotazama wanadamu si ndivyo Mungu anavyoona. Huyo mtoto unayemwona si ndivyo Mungu anavyomuona. Wewe unamwona amepooza, wewe unamwona amekataliwa, lakini Mungu anahesabu mataifa ndani yake.
Amina. Amen. Hey. Amina.
Mungu anahesabu taifa ndani yake, anahesabu makabila ndani yake.
Amen. Amen.
Acha kujishusha,
Amina.
acha kujishusha. Huyo mtoto mkongoje, mkongoje kama kanavyolia hapo, anadai haki yake. Sasa ukipuuza mwenye haki yake, atakwambia mama, nililia siku moja hukunisikia. Haleluya.
Amen.
Juzi nikaona msimulia mamangu, nilikuwa na katumbo kako. Mimi nimezaliwa Zambia, nimekulia Zambia na nimesoma Zambia, Chililabombwe Ling'ombe Primary School, ndipo nilipokulia pale. Ndio maana ni nyeusi kama limoa. Haleluya. Lakini Bwana amependezwa na weusi wangu na nimeoa mwanamke kabinti, ukikaona utafikiri darasa la saba. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa niseme kitu kimoja. Wakati nimetoka kule Zambia, tuko kule, nilikuwa natwanga unga wa udongo. Udongo ule udongo unaweka na chumvi. Kwa hiyo unakula ule udongo kama chakula. Unakula unamaliza udongo kama kisaki kindoo cha chumvi kinaisha. Makaratasi yalikuwa yanaitwa Dynamo soko. Kwa mfano makaratasi magumu magumu ndio nilikuwa napenda sana yale masukari chumvi chumvi. Kwa hiyo unakula yale masabuni masabuni, unameza makaratasi yote unameza. Sasa katumbo kakawa hivi. Kalipoongezeka tunywele tukawa kama kwa mrusi. Minyoo ilipozidi tumboni sasa ikashindwa kuokoka, yani vimekosa nafasi. Ukifanya hivi mwenyewe unatoka. Ukipeleka mkono yanapanda mpaka unaangua unakuta tumepita. Bwana Yesu, mpaka leo ni mchungaji na kusimulia kilicho cha Bwana, hakuna mwanadamu atakayekitenganisha. Mtoto wako huyo hakuna mwanadamu atakayemtoa kwenye mstari, isipokuwa kaa vizuri na Mungu.
Amina. Amen.
Watakucheka leo mama, lakini utakuja kushangaa sura yako itakavyobadilishwa.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Unanielewa?
Amina.
Huyo huyo uliyemwambia mbwa, huyo huyo uliyemwambia malaya, huyo huyo uliyemwambia msukule, huyo huyo. Na kama ulimwongeleshea mtoto akiwa kama binti yule, maneno hayakomi, hayakomi, yanaendelea kichwani mwake. Kila kikaa kutafakari, ukaniambiaje mimi ni mbwa? Na ndio maana watoto wengi wa kike hawasubiri kukaa na wazazi wao. Upendo mwingi unakuwa umeisha kwa sababu unamtafakaria vibaya mtoto wako baada ya kumwona kwamba ana mataifa ndani yake. Unamwona ni poyoyo baada ya kumwona mtoto wako. Nasema hata wewe uliyezaa watoto wakubwa, zingatia, angalia watoto wako wanavyoenenda, angalia jinsi walivyokwama. Hakuna hata mmoja aliyefanikiwa, wote wako tu ndindini tu, hawana hata mwelekeo. Wake zao wamewaoa ni watu wa kuvaa tu visemelinganisha. Sio, lakini hapo wote mmeokoka. Haleluya, haleluya. Yeye unaogopa hata kwenda kwa mama mkwe, kwa sababu ukienda kwa mkwe unakuta yeye itaingilia wapi? Maisha anayoishi ni mtoto, na anakuambia karibu mama, yaani unaona huruma. Sasa usione huruma, anza kujikagua wewe, anza kujikagua.
Wewe ulikotoka. Nimeruka, nimezungumza habari ya minyoo. Wakati mama ananitazama, baba hana habari na mimi. Na ndio maana nasema mtunza agano ni mwanamke. Mwanamke ndiye anayetunza nini? Agano. Mtoa agano ni nani? Ni mwanaume. Na ndio maana baba anabariki, baraka zinatoka kwa baba. Sio, mnanielewa? Baraka zinatoka kwa nani? Sema baraka zinatoka kwa baba.
Baraka zinatoka.
Ukiishi vizuri na baba yako, unachukua baraka zako, lakini mama anatoa laana. Jipigie makofi mama. Sasa hivi mama akisema tuone kama upo uliyetamkiwa ya maneno, leo ni siku yako. Kama upo uliyetamkiwa ya maneno, tutaona kama utakuja kufanikiwa. Tutaona kama ile neno tu, tutaona. Mkabishana kitu kidogo tu akasema tutaona. Ile ni agano liko ndani ya madhabahu ya ukoo, na wanaolinda ni watunza misitu. Hey! Watunza nini? Misitu. Ndio maana wana malaika zao, popote utakapokwenda wanakuwahi, popote utakapokwenda wanakwenda. Na ndio maana unaweza kukuta unapita hapa tu pembeni tu, hamna chochote kilichopo, lakini unakuta kautando kamepita kwenye uso, kametoka wapi? Na hakuna miti. Haleluya. Unapita eneo ambapo pana, yaani hamna kitu chochote, lakini unakuta nywele hizo shwa zimesimama. Unakuta mwili unatetemeka, moyo wa mapigo unaanza kuogopa Bwana. Haleluya. Sasa kitu gani kinachokufuatilia? Mizimu ya ukoo inafanya kazi kulinda ile agano walioagana. Lakini Bwana wa majeshi ukimbeba vilivyo sawa, haangalii yale yaliyopo, anakutanguliza mbele, anasema nitatuma malaika mbele zako wakutangulie, watakuchukua katikati ya maadui, utafika kule unakotaka kwenda. Sema amina.
Amina. Amen.
Joshua mtumishi wangu yuko hapa.
Amen.
Musa mtumishi wangu amekufa, lakini Joshua utawafikisha watoto hawa katika nchi ya Kanaani.
Amina. Amen.
Mwambie mwenzio usiishie njiani.
Usiishie njiani.
Usiishie njiani.
Usiishie njiani.
Alafu mwambie huko mnakokwenda kuna asali na maziwa.
Unakokwenda kuna asali na maziwa.
Haleluya.
Amen.
Bado miaka hii mitatu kanisa hili litakuwa sio kanisa la ajabu la kutia la muonekano wa hivi. Miaka hii mitatu. Naongea kama nabii. Mtakuta hapa tofauti. Huko mnapotegemea ndiko kutakakokuwa pakini ya mchungaji. Magari yenu yatakuja atapaki pale. Jamaa, tuwe na wivu. Wewe paki, hata kama huna mwanangu, njoo na kuta pakia watoto wako nyuma. Mama watoto mkaribisha hapa, njoo naye kanisani. Alafu mnapiga story, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema kweli Bwana.
Amina. Amina.
Unashikilia kanguzo.
Amen.
Mwambie mwenzio, shikilia kanguzo.
Shikilia kanguzo.
Haleluya.
Amen.
Ndipo baba sasa akishuka madhabahuni nikamruzi tu. Bwana u sehemu yangu. Na mama Fodontina hakai mbali kutengeneza kakora. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe. Kaa chonjo, kaa chonjo. Unapobarikiwa wapo manunga hembe yanayotaka kumwangusha mchungaji ili sifa iliyopo ipotee. Sema wakome.
Wakome.
Haya, nisome hiyo mistari Zaburi haraka haraka. Along the corner inaniambia kwamba muda umekwenda. Along the corner inaniambia muda unakimbia. Around the corner inaniambia muda unakimbia.
Amen. Unakimbia.
Walioelewa wanajua. Fadhali mama unasema no.
Amen.
Wengine hawajajua around the corner. Unaniambia eh? Eh? Around the corner. Ile inaitwa around the corner. Time is not yet time. Haya, nisomee. Nisomee. Soma haraka haraka. Na hiyo hiyo kichwa chetu cha msingi ni Luka 1:35, 31 hadi 35.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. 32. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa mwana aliyefanyaje?
Wa aliye juu.
Ataitwa mwana aliye juu.
Amen.
Ndio maana jana nimekuuliza, huyo mtoto wako ulimuita mwana wa wapi? Wasitole. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ulimuita mwana atakuwa wa aina gani? Hapa ndipo tulipofundwa kina mama. Hapa ndipo tulipofundwa kina baba. Wakati unazaliwa wazaliwa wetu wa kwanza, hakuna neno la msingi linalomlinda mtoto, linalomwelekeza anapotakiwa kufika. Neno ni msingi, neno inaimarisha mtoto anakokwenda.
Amen. Amina.
Unakataa ulikotoka, unasema mwanangu, hautapita kwenye njia nilizopita mimi, hautapita kwenye njia alizopita mama yako.
Amen. Amina. Amen. Amina, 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 amina.
Utakuwa moja, utakuwa mbili, utakuwa tatu, utakuwa nne.
Amina. Amen. Amen.
Mbingu zinaitika paa.
Amen. Amina.
Zikishaitika mbingu paa, Bwana anachia upako. Akishatembea mtoto, wakoma wanakwenda. Jeshi la wasomi lazima likimbie, jeshi la wasomi lazima jitenge juu ya mtoto wako anapopita, kwa sababu ana kibali, kwa sababu amepokea nguvu ya udhihirisho.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Nguvu ya udhihirisho. Bwana Yesu apewe sifa. Udhihirisho. Yaani kama vile taa itakuwa inamfunika tu. Huku kote giza, lakini yeye yuko kwenye taa. Anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu. Usifikirie waziri mkuu, viongozi wa ngazi ya juu walitokea tu. Hapana, kuna chanzo. Wazazi wao kule waliwekeza nini? Na ukitaka itokee hivyo, pana gharama. Jitoe nafsi yako mwenyewe kusema mtoto wangu ni rais wa mwaka kesho kutwa.
Amen.
Ukisha tamka hilo neno, mpitishe mtoto katika maelimu, msomeshe mtoto panapotakiwa kusoma, muhimize mtoto hata kama anakataa, lakini uione future ndani yake ya kwamba mwanangu, wewe ni mtu mkubwa.
Amina. Amina.
Kaa naye faraghani, ongea naye, mwelekeze mama.
Amina.
Mtoto amekwambia mimi nataka kuwa fulani. Au nikiwauliza, njoo hapo, ulishamaliza shule? Njoo hapa. Mwenyewe anasoma shule, mwingine yuko wapi? Mwenyewe anasoma shule, wewe njoo. Sogea huko. Aongee. Huyu. Sasa mbona alikuwa anacheza step hapo? Yasiwezekana kwa Mungu, wanadamu inafanyaje? Inawezekana. Mama yake yuko wapi? Yule mtoto. Ila yupo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaweza kukuta yule mtoto alizaliwa wakati anasikia. Alizaliwa akiwa anazungumza vizuri. Lakini baadaye walijua kibali, na huyu mtoto ana kibali kikubwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ana kibali kikubwa mno mno huyo hapo. Na mtu mkubwa sana, mtu mkubwa mno. Haleluya. Sasa kwa sababu madhabahu, angekuwa mama yake angeeleza na siri iko ndani yake. Muulize vizuri atakwambia. Haleluya. Atakwambia huyu muonaje tu anacheza namna hii, anaumia ndani ya moyo. Sasa vile anavyoumia ndani ya moyo, moyo wa mtoto ukiungamanishwa na mama vikakutana, yaani moyo ukatoa huzuni na moyo wa machozi, ndipo Bwana anasikiliza kutoka kwa mama. Si kama anaeleweka. Mungu anasikiliza kutoka kwa nani? Kwa mama. Ajenda yako juu ya mtoto wako ni nini? Ukiwa ni wa hivyo ndio kusema mwache tu. Alitoa Bwana. Bwana hajawahi toa kilemavu, na kama alitoa kilemavu ni kwa ajili ya makusudi ya kwake. Haleluya! Lakini mtoto amezaliwa mzima, anatokezea mzima, baadaye anakuwa kilema. Hiyo katiba ya Mungu ni madhabahu za ukoo wa kwenu ambazo hazitaki uendelee mbele, kwa sababu utakachokizaa kitakuinua ufalme wao. Unaitwa nani? Mimi sicheki. Eliezi. Eliezi. Ulisoma darasa ngapi? Sasa mbona angalia darasa? Mama yako yuko wapi? Aliyeinama chini. Wewe ndio umemlambisha. Umemlambisha mtoto wako kuangalia chini. Sasa unamwona Eliezi amesoma darasa la 7 tu. Form 1 ameenda. Sikiliza. Neno la Bwana linapokuja linataka ujipange. Linataka kufanyeje? Ujipange. Huyu bado na ndani yake imo nguvu ya kitumishi kikubwa kwa ajili ya serikali. Ila wewe unataka kupoteza malengo ya mtoto. Katabeba mimba akakutulia watoto. Mbona kimya kabisa? Hauna mtoto. Baba yako yuko alikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisemi kama ndivyo ilivyo. Asante kama umeokoka, lakini chukua hatua. Chukua hatua. Humo ulimopita ndimo atakapopita Eliezeri. Narudia tena, humo ulimopita ndimo atakapopita nani? Eliezeri. Eliezeri si Eliezeri. Sasa na hapo ni kadogo kako. Hapo kajeki mmoja.
Kakaye Eliezeri.
Wewe usiondoke, unasoma fungu ngapi? Kidato cha nne. Mama yako yuko alikufa. Chunya. Baba. Mama na ameokoka. Aya, ameokoka. Sasa kidato cha nne, unamwona huyu jamaa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikimuuliza lengo ni nini? Kwanza ana huzuni kwa ajili ya mama kuishi peke yake. Moja. Pili, wadogo zake walioko nyuma yake. Tatu, lengo lako ni lini unaotaka ukishasoma kidato cha tatu uende mpaka cha sita university, utoke kule, unataka uwe nani ili Bwana akupe kibali cha hicho unachokitaka. Nataka kwa sasa si yeye. Nataka niwe jaji uwahukumu hawa na usije kuwaonea huruma kwa sababu tulisali pamoja. Kama miaka 10, miaka 10 nenda. Umependa cheo cha ujaji. Yaani kweli ni kizuri. Haleluya. Na ndicho ninachoking'ang'ania. Jitunze. Sasa katika hiki kipengele, ili Bwana akupe kibali, Usiangalie kila alichoko mama yako kule. Mama yako tu mwambie mama, nataka nifanye 1 2 3. Akisha kukubalia yule mama, njoo kwa babako wa kiroho. Alafu mwelekeze, baba, hapa nilipo bado ungali kijana. Kuna makundi yako hivi yanakufuata, yatako yanayokushawishi. Umeona kaelezea kale? Ukisha kakatia tu ndani ta umeharibu future. Umeharibu future. Kichwa kitajaa mavitunguu, manyanya, makabeji, mapafu. Haleluya. Nasema na mwanamke. Nasema na nani? Na mwanamke. Wewe uliyebeba poto kwa ajili ya watoto. Naoneaga huruma sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naona huruma sana kwa ajili ya mama. Tena sana, kwa sababu kuna wengine kama nyumba ina matofali utakuta yani msingi wote unaishi. Anakula udongo. Kuna wengine anatamani sana kula, niletee nyama choma. Ana practice, niletee nyama choma, samaki, sausage. Yaani vitu vilivyotawala katika dunia. Ujue kitoto kitakachozaliwa hicho ni cha Umoja wa Mataifa. Sasa wewe umezaa mtoto unakula udongo, unamjengea nini mtoto? Au mtoto unamnywesha kakomoni, mtoto mpaka anatikisika kinywa makali tumboni. Sasa nisikilize, Bwana Yesu apewe sifa. Wengine utakuta wana shida, hataki kwenda kutoka nje, anakwenda kwenye choo kile cha shimo, kwa sababu mimba imemtuma akakae pale. Kwa hiyo atakaa pale na harufu ya pua, ananusa masusu. Yaani ndio riziki yake. Sasa hizo zote ni madhabahu za nini? Za ukoo. Tuna madhabahu zingine ambazo zina neema, hata unatamani useme walikuwa wapi? Babu mzaa baba, baba mzaa baba, wote watu katika neema, wamejenga majumba. Yaani ujiulizi uingilie wapi, utokee wapi. Anazaliwa kitunguu, yuko kwenye neema. Anazaliwa nyanya, yuko kwenye neema. Sasa wewe kanyumba kamsonge, unakuja kwenye kamsonge, unazaliwa watoto kwenye kamsonge, hakuna maendeleo. Hata kwenu gari ya kuitwa baba yako analo hakuna. Bla, cha msingi ni kununua lisikeleba la gari, uweka nyumbani kwako. Haleluya!
Amen.
Hata watu hawatapotea. Kwa mzee fulani alikuwa na korona, korona moja mbovu iko hapa. Kwa mzee fulani alikuwa na nini? Na korona. Unabadilisha system ya maisha. Unabadilisha system ya nini? Ya maisha. Haleluya.
Amen.
Yaani waliokuona leo si ndio watakavyokuona kesho. Jiondoe kwenye kushindwa. Jiondoe kwenye kukataliwa.
Amen.
Jiondoe kwenye kuteswa.
Amina.
Tembea kama mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Sema tembea kama mtu aliyebarikiwa. Tembea kama mtu aliyebarikiwa. Aliyebarikiwa. Ala. Yaani tembea, unazo hauna, mtu asikuone kama huna. Tembea kama unazo. Mama, shika sanduku lako kama hili hapa. Ya unatembea barabarani kama watu hawakuoni, lakini kumbe ndani ya pocket hamna tabia. Ndio maana nimekuonyesha mfano. Kwenda kwenye maduka ya samani sio dhambi. Ukaingia humu Mwamfikemo, zurura tu macho yako kama ndege. Unarudi mle. Ukitoka mle watu wanatoka ametoka kwa nani? Kwa Mfikemo. Ingia kwenye bucha ya nguruwe, shinga pigiro. Watu wanajua ametoka kwenye bucha mle. Ukiingia kwenye ng'ombe, watu wanasema ametoka kwenye nini? Kwenye ng'ombe. Kwa hiyo wanajua, ndio hapo sasa waliokuona. Baadaye utasikia mama Fadontina hodi, ndio nakutana na Haleluya. Wewe, nani sasa mbona nimekuona kwenye bucha ya Kalindu pale inakuweje sasa nakata tikabe? Jibu litakalotoka hayakuhusu. Hayakuhusu. Alafu sasa mdanganye, nimemnunulia nguo pangu mume wangu kanusu kilo, akija nimbanikie kako chumbani kule. Kumbe hamna. Haleluya. Bwana Yesu apewe. Hebu mtoe mtoto wako katika kile kipengele ambacho analindwa na umati wa pepo wa madhabahu ya kuzimu. Tumejifunza katika Waamuzi 25:6-25, anasema ukamtoe ng'ombe wa baba yako kwa miezi mingapi? 7. Ukaiangushe Ashera, ukaiangushe madhabahu aliyokuwa nayo baba yako, ukaijenge madhabahu ya Mungu ndani yake, ukaiondoe madhabahu ya baba yako, ukajenge madhabahu ya Jehova, ili mtoto atembee katika neema. Lazima kimoja kife, alafu kingine kiinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kimoja kifanyeje? Kife. Lazima kimoja kife. Lazima kimoja kife. Hey. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya, tuendelee kidogo. Sijajua tunatoka saa ngapi. Muda bado. Nasikia taarifa kutoka wanasema muda bado. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Haya. Anasema tumbo la mwanamke lazima liombewe. Lazima lifanyeje? Liombewe. Lazima liombewe. Mume wangu anakuja anashika tumbo kabla hajabeba kitu chochote. Yule mama ana atie nani Eliezeria yule pale. Umewahi kuita mtoto chumbani kwako au sebuleni kwako ukapiga magoti? Na wewe mama mwenye mtoto wa kike ukashika tumbo la mtoto wako ukasema, Eliezer mwanangu, ambe mimi mama yako natamka hivi kuanzia leo kwamba kitakachopita katika tumbo hili kikawe ni kikuu. Hata ishia njiani mwanangu, hata kufa wakati amemaliza shule. Wengine watu kama udogo anamaliza tu kidato. Kuna mmoja mchungaji wangu aliyenipeleka kuhudumu, mtoto amemaliza university, anarudi ni mzima wa wazima, anafika anafika Karume anachukua bajaji anafika tu kwenye geti la kuingia nyumbani mwake chini, peleka kanisani, toka toka na wewe, toka toka na wewe, peleka hospitalini. Walipompeleka hospitalini hajakaa sawa siku ya kwanza, siku ya pili anamgeukia mama yake kwa kuangalia kwingine, anasema, mama, laiti ungejua usingenisubiri. Sikilizeni wa mama, uchungu huo. Saa hizi kanapocheza haiye ba po haiye ba hai, unaona kamana. Lakini kumbuka hujaweka wingu wa ulinzi juu ya mtoto wako. Hakuna, jana nimezungumza, hakuna kinachomlinda nani mtoto. Yaani yuko bwelele. Na ndio maana kwenye mji wako unasikia tu kabundi shweshir. Kale kabundi akaji hivi mwana kanakuja kumuita mtoto wako shweshir. Ndio maana mtoto unakuta anawahi kulala kabla saa 12, saa 2 yuko 444.